Jambo mpenzi mtazamaji, na nina furaha kabisa kuweza kukaribisha katika makala ya Kurunzi ya Jamii. Tunashukuru kwa sababu Mungu amekuweka hai na amekupatia nafasi ya kujumuika pamoja na sisi. Ninayekusimulia ni Alice Siminyu Muchanji, na ukumbini siku ya leo nina wageni ambao watatusaidia kuelewa mada ambayo iko mbele yetu. Tunakaribisha kwa njia ya kipekee, na kabla sijakueleza mada ambayo tutakuwa tunaangalia siku ya leo, wageni ambao wako pamoja nasi wako hapa kutueleza ni Mwalimu Bosire Momanyi yuko nasi na ninamkaribisha aweze kutusalimia.
Ujambo mpenzi mtazamaji.
Karibu na mwalimu ni mchungaji wetu Abednego Lwandanyi, na yuko ngangari kuweza kuangalia mada na kutufundisha na kutueleza ili tuweze kuelewa kurunzi ya Mungu inasema nini juu ya mada ya leo. Karibu sana mchungaji.
Karibu mtazamaji.
Karibu na mchungaji pia tuna dada wetu ambaye pia ni mchungaji. Anatumia kipawa chake ili kuweza kuelimisha jamii na kusongesha watu karibu na uso wa Mungu na kuweza kuwaelekeza katika ramani ya Mungu kupitia mada hizi za Kurunzi ya Jamii. Karibu sana dada Esther Kamau.
Karibu mtazamaji.
Kwa njia ya kipekee ninakuomba uweze kutulia ili tuweze kwenda moja kwa moja katika mada ya siku ya leo. Tunaangalia mada ambayo watu wengi wameisikia, labda unayetutazama pia uko katika hiyo hali, lakini tunataka tuangalie, je, hawa ni watu wa aina gani? Tunazungumzia juu ya wazazi wa kipekee. Katika jina la Kiingereza wanajulikana kama single parents. Na unaposikia hilo jina, wakati mwingine linakuja na jamii inaielewa tofauti kidogo, lakini katika siku ya leo Kurunzi inataka imulike ili tuweze kuelewa mzazi wa kipekee ni mzazi aina gani, kwa sababu ni mtu katika jamii na pia ana jukumu, na Mungu amempatia uwezo hata wa kupata watoto na kumsaidia kumwezesha ili kumwelekeza katika njia ambayo Mungu ameweza kutengeneza tuelewe kupitia katika maandiko yake. Moja kwa moja tunataka tupate fafanuzi, na kutuanzisha katika hizo fafanuzi ni mwalimu wetu Bosire Momanyi. Mzazi wa kipekee ni mzazi aina gani ama ni yupi?
Mtazamaji, kuna kwanza tunazungumzia habari ya mzazi na inamaanisha ni mtu aliye na watoto ama mtoto. Kwa hivyo kamusi moja ambayo inaitwa Collins Dictionary kwa Kiingereza, kamusi ambayo imeandikwa na mtu anaitwa Collins, amesema kwamba ni mtu mzazi ambaye ana mtoto mmoja au wawili anaowatunza. Sasa anaendelea kusema pia kwamba inawezekana kuwa pia pengine ni mzazi ama mtu anayelinda watoto. Inamaanisha kuna yule ambaye ana mtoto mmoja ama wawili aliyowapata mwenyewe, au kuna yule ambaye katika hali moja au nyingine hakuwapata lakini wako chini yake. Kwa hivyo kuna yule ambaye ni mlinzi tu wa watoto lakini yeye yuko peke yake, hayuko na mwenzake.
Pekee.
Inaweza kuwa mtu wa kiume asiye na mke anayetunza mtoto au watoto wake, au mke ambaye hana mume wake lakini ana mtoto au watoto ambao anawatunza.
Asante. Mchungaji, tunapozungumzia juu ya wazazi wa kipekee hasa tunamaanisha nini?
Tunamaanisha wazazi wa asante. Kuna mzazi vile ambavyo mwalimu ameeleza vizuri, single parent ana watoto, ana majukumu, anaweza kuwa pia mjane ambaye alifiwa na akabaki na watoto, pengine katika hali hiyo ya kama bado angali na nguvu, na akabaki kuishi peke yake na kutunza watoto wake na kuwaelekeza, akawa ni mzazi mmoja. Ndio wanasema single. Kiswahili kinasema mzazi wa pekee, kwa sababu ni mzazi ambaye ana jukumu la wazazi wawili, lakini anafanya peke yake. Kwa hivyo ni a very special parent ambaye tunataka kujadili siku ya leo.
Anafanya peke yake. Kuna hali ambazo zinapelekea watu wanajikuta katika hali hii, kwa sababu kwa kawaida familia ama jamii ni kati ya mtu mume na mke ambao wanajumuika pamoja na kupata hawa watoto na kisha kuendelea kuwalea. Lakini mtu anapojipata katika hali ya kuwa mzazi wa kipekee, ni nini hasa Esther kinachofanya mtu, ama tuelewe ni hali zipi ambazo zinaweza pelekea mtu kujipata katika hali hii?
Jambo ambalo ningependa kusema ni ya kwamba wakati mtu anaendelea kukua, tangu akiwa mdogo anaendelea kukua, Kuna matamanio katika maisha yake.
Kweli.
Kuna yale mambo ambayo kama ni msichana anasema ya kwamba ninaomba ya kwamba nitakapokuwa mtu mzima niweze kupata mume, niweze kupata jamii, nipate watoto na tuweze kuishi kwa pamoja. Lakini kidogo dunia tunayoishi ni dunia ambayo ni ya surprises, yani mambo ambayo yana matukio ya ghafla ambayo wakati mwingine yanakupata katika hali ambayo hata wewe mwenyewe hautarajii.
Mambo ya ghafla, yana matukio.
Kwa hivyo tunapozungumzia mzazi wa kipekee ama single parent, ni kwamba huu single ama huu pekee, jinsi ambavyo mchungaji amesema ya kwamba ana majukumu ya watu wawili lakini anafanya peke yake, lakini tunapata ya kwamba mara nyingi si kujiamulia, ni hali ambayo inakuja inampata. Kwa hivyo kuna hali ya wazazi wa kipekee ambayo mambo hayo yamechangiwa na mambo fulani fulani. Kuna jinsi ambavyo mchungaji ametaja, kuna yule ni mjane, wengine hata wanapata hali ya ujane wakiwa wachanga sana.
Kweli.
Unapata ya kwamba tu mwenzake ameondoka tu ghafla, huenda ni accident, na unapata ya kwamba amebaki peke yake na watoto. Kwa hivyo unapata ya kwamba pia unaweza ukapata pia kuna mwingine ambaye hakuweza kufanikiwa katika maisha. Unajua wakati mwingine tunaweza laumu tukasema ya kwamba hapana, mtu unafaa kukaa, lakini wakati mwingine unapata hakuna mtu hapendi kuheshimiwa, Alice.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye hapendi kukaa na akawa na heshima katika maisha yake. Lakini wakati mwingine unaweza pata ya kwamba mtu ameolewa katika sehemu moja na unapata ya kwamba katika hali ambayo imempata ameshindwa kuweza kuishi katika sehemu hiyo. Unapata ya kwamba amefanya nini? Ameondoka. Hatuwezi tukaanza kuhukumu kwamba hapana, aliondoka kwa sababu alikuwa na tabia mbaya. No, mambo mengine lazima mtu akae chini akueleze ya kwamba ilikuwa hivi na hivi.
Wazo zuri tu mwalimu, ningependa pia utueleze hali ambazo zinapelekea mtu kujipata katika uzazi wa kipekee.
Kuna hali kama tatu ambazo zinasababisha mtu aweze kujipata akiwa mzazi wa pekee. Moja ni kwamba hasa nyakati hizi unapata msichana mdogo labda anapokuwa shuleni kabla hajaweza kufahamu maisha inaendaje, anajikuta kwamba ameweza kuchukua ujauzito mapema na angali anaendelea na masomo, na yule kijana aliyempa mimba apata mtu mzima amemtoroka. Kwa hivyo huyu anajikuta kwamba ana mtoto ama hata watoto kama bado hajaolewa. Kwa hivyo anaendelea na shughuli zake kama yeye yuko peke yake na yule mtoto aliyempata watoto. Ya pili ni kwamba unaweza ukaolewa kisha ukakosana na mume au ukakosana na mke wako. Sasa wakati mwingine mke anaweza kuacha wale watoto kwa mume na huyo mume aendelee kukaa na wale watoto pasipo kuchukua mtu mwingine atakayetunza wale watoto pamoja naye. Au mke akaondoka na wale watoto akaenda kujiishia mahala pengine na wale watoto. Kwa hivyo yeyote yule kati ya hao wawili ambaye atakaenda na wale watoto atakuwa amekuwa mzazi wa pekee.
Okay.
Ya tatu ni ya kwamba katika maisha ya dunia hii kifo kinakuja.
Kifo.
Na hivyo basi katika kifo utapata kwamba labda mume au mke amelala mapema katika mauti. Kwa hivyo yule ambaye anayebaki asipoweza kupata mchumba mwingine wakaanza upya wa ndoa, utapata ya kwamba anaendelea kuishi na watoto waliowapata katika ndoa hiyo kama ndio yule anaitwa mjane. Sasa katika hali kama hizo ndio inakuja. Nafikiri nimekumbuka moja ya mwisho ambapo mtu si kwamba mume alimtoroka wala hakumtoroka, ama mtu anaamua kwamba anaenda children's home na anajitwalia mtoto na anakuwa na mtoto, lakini anakuwa mzazi tu wa watoto hapo na anakuwa mzazi wa pekee.
Wa pekee.
Kisha pia kunawezekana kwamba mtu akawa na watoto kwa kuchagua tu kwamba mimi nitapita gizani mahali fulani nikajitwalia watoto, lakini sitakuwa na mume na hata hao watoto sitaki kuambia wao baba yao ni nani.
Ni nani?
Kwa hivyo wanakaa peke yao. Kuna watu wa aina hiyo pia.
Kwa hivyo pia kuna kuchagua kuwa mzazi wa kipekee.
Kuna watu wanachagua nyakati ya karne ya 21, hayo ndio mambo ya changamoto za kisasa.
Mchungaji, asante kwa fafanuzi na inaendelea kufungua mawazo yetu ili tuweze kuelewa, kwa sababu watu wengine wanachanganyikiwa. Sasa niko upande upi? Pastor, ningependa uweze kuzungumzia hili kundi la watu wa kipekee ama wazazi wa kipekee ambao wanaitwa wajane.
Wewe ni mchungaji na ninaamini kwamba kuna vile Mungu anazungumza juu ya hili kundi ambalo linaitwa wajane, kabla hatujaangalia makundi mengine.
Asante. Ningesema kwamba wajane katika Biblia tunasoma katika Timotheo na sehemu zingine kwamba wajane ni watu wa pekee na wanapitia maisha magumu kwa sababu mambo yametokea bila expectation.
Kweli.
Kwa sababu kuwa mjane lazima ulikuwa na mume ama ulikuwa na mke.
Bila kutarajia.
Kuna ile wanaita widowers na kuna ile widow, na huwa wanakuwa na wanapitia matatizo mengi kwa sababu kuna mila ambazo wakati mwingine pia zinakuja. Unapopoteza mzee wako unalazimishwa, unaambiwa kwamba sasa lazima upitie katika tamaduni hii, lazima ufanywe hivi, utendewe hivi kimwili ama kimawazo. Na wamekuwa na changamoto nyingi kabisa.
Kweli.
Kwanza amepoteza mzee wake. Jambo la pili, sasa tena huku anapewa tena kwamba kisheria huyu lazima ndiye atarithi nyumba hii, na lazima atarithi, lazima akae hapa, lazima ufanye na yeye, na hata hajapimwa kuona kama afya yake iko namna gani.
Kweli.
Hajaangaliwa kitaalamu, kidaktari, kihospitali. Lakini sasa kwa sababu umebaki mwenyewe, mashemeji, baba ya yule marehemu na kila mtu anakuja hapo anasema sasa usitumie akili yako, tumia maneno yetu, tumia mila yetu. Mila yetu inasema 1 2 3, nasema hata hiyo Ukristo wachana nayo. Kwa hivyo wanapitia majaribu makubwa. Na katika Afrika, kwanza Afrika ndio mbaya zaidi, kwa sababu katika kila Mwafrika ana tamaduni zake, lakini tamaduni nyingi zinadhulumu hao wajane.
Zinadhulumu wajane.
Na wakati mtu anakuwa mjane, kama mke, wanamwambia wewe utakaa hapa na Yesu atakuwa mzee wako. Wewe utakaa hapa tu hivi
Na hutamuona kwa nyumba usiku.
Na wewe utakaa hapa, lakini utaona Yesu ambaye anasema atabaki kwa nyumba, si Yesu atakuja jioni. Ni mtu mwingine tena atakuja, mtu tu mwanadamu ana jina la Hari na Thomas, wanakuja wanasema mimi ndiye nimekuja hapa. Lakini mwanamume akifiwa, wanazungumza hata kwa matanga yako, wanasema usiwe na wasiwasi. Hata dada ya huyu sasa, unajua hamwambii Yesu atakuwa mke wako. Wanamwambia sasa waachana na hiyo maneno ya Yesu, dada ya huyu atakuja haraka by tomorrow. Hata unaona baba ya familia anasema kwamba usiwe na wasiwasi, kuna msichana wetu mwingine tutamleta achunge watoto. So there is a lot of discrimination katika bias, mambo ya kuangalia hii ujane.
Bias.
Kwa hivyo wamama wana shida hawa single parents. Hata wakati mwingine hawawezi kusaidiwa na school fees, hata wakati mwingine serikali haiwasaidii. Pengine mtu alikuwa anafanya kazi ya serikali, inachukua muda mrefu kupata mapato ya ile mzee wako alikuwa anafanya kazi mahali alikuwa anafanya kazi. Na wametengwa, wameonekana kama hawana matumaini watoto wao. Kwa hivyo nataka niseme kwamba wajane wana kazi ngumu na tunawaombea.
Kweli.
Tunawaombea.
Asante kwa hisia zako. Na dada Esther, tunapoendelea tu kuangalia ili kundi la wajane, unafikiria kwamba mtu ambaye ni mjane, haswa mama, anawezaje kutekeleza majukumu yale ya uzazi licha ya kwamba ako na hii changamoto ya kuwa mzazi wa pekee na ni mjane? Kwa sababu unapata majukumu yale ambayo angefanywa na baba katika familia, inabidi sasa ayachukue na ayafanye kwa ukamilifu ili kusaidia wale watoto waweze kukua katika njia inayostahili.
Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba mambo haya tunayaona kwa macho yetu. Tunapoendelea kuishi katika dunia sasa, tunayaona kwa macho yetu kwamba kuna hao wenye tunaita wajane ama wazazi wa kipekee pia. Unapata ya kwamba kuna wale ambao wameachiwa mzigo mzito wa watoto, lakini tunayaona tu kwamba kuna wale wanaamua kabisa ya kwamba mimi ni mzazi, nimebaki mmoja, lakini ninajua ya kwamba bado nina msaada wa kipekee kwa Mungu. Mungu ataniwezesha. Na tumewaona wakilea, wanasomesha watoto mpaka colleges. Unapata ya kwamba usipoambiwa kwamba mume wa hii boma hayuko, Huwezi ukajua, kwa sababu huyo mama amejiheshimu na ameendelea kulea watoto vizuri. Lakini pia kuna wale ambao kidogo shetani huwa anawavamia. Unapata ya kwamba katika hali yake ya kuwa peke yake inampea sasa nafasi ya kufanya vitu ambavyo havileti heshima, na unapata ya kwamba hiyo jamii inasambaratika. Ndio unapata ya kwamba hata unaweza pata watoto mitaani sasa kwa sababu mama alijishindwa. Nataka kusema ya kwamba ni changamoto na ni hali ambayo si rahisi, lakini ukimtegemea Mungu, ukiangalia katika kitabu cha Yeremia 31:22, maandiko yanasema kwamba utatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Mungu ameumba jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. So kama Mungu amepea mwanamke uwezo wa kumlinda mwanaume, atashindwa kulinda watoto? Itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo akiwa ni mama ambaye anahitaji ama akiwa ni mama ambaye anajua kujihusisha, uhusiano wake na mbingu uko thabiti, unapata ya kwamba hiyo jamii itasimama na hiyo jamii itaendelea na watoto, licha ya kwamba watakuwa wanajua ya kwamba huenda baba hayuko, lakini watajivunia mama yao kwa sababu bado watatimiza ndoto zao kupitia kwa mama yao.
Nashukuru kwa hisia. Mwalimu Momanyi, katika tu sehemu hiyo hiyo tu ya ujane, vile mchungaji amesema kwamba wakati mwingi wanawake ambao wanafiwa na ume wao wanashauriwa kwamba wawe watulie, wachunge watoto wao, na wakati mwingine waume ni kama jamii inaleta hata masuluhisho ya haraka haraka ili uweze kupata mtu. Kuna uwezekano wa wajane wa kiume waweze kutekeleza majukumu yao ya uzazi bila muingilio wa jamii, yaani achague kwamba nimeamua, wacha nilee watoto wangu jinsi nilivyo. Kuna huo uwezo kwa wanaume kama hao?
Ingawa kwa sababu ya shinikizo la kitamaduni, wakati mwingine inakuwa mambo magumu sana kuamua. Marafiki wengi, kwa sababu wanaume wengi mara nyingi hawakai nyumbani kutunza mji.
Mji.
Kwa hivyo inakuwa changamoto kubwa sana na majaribu yanamsongea, lakini kunao watu wachache ambao walioishi na wameweza kufaulu katika kulea watoto wao hata pasipo kuleta wake. Hata hivyo inaweza kutegemea umri. Hata naona kwamba wale watu hupitia mambo mazito ni wale ambao wanafiwa na wake zao mapema. Pengine sasa hivi ndio umeanza tu maisha, umepata watoto wawili, pengine mtoto ni mdogo kabisa ananyonya. Kweli kwa mwanaume inaweza kuwa kazi nzito kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia inawezekana kwamba mume akaishi vizuri na mtoto wake pasipo kushindwa. Naona kwamba kuna hatari kubwa ambayo inayokumba hata kuathiri watoto wale ambao wanaoachwa. Imeonekana wazi kwamba yule mke ambaye analetwa mara kwa mara, kwa asilimia kubwa wanakuwa ni wanyanyasaji wa haki za yule mtoto ambaye wanampata hapa Hasa sana kama amesha kuwa na uwezo wa kupata mtoto wake mwenyewe.
Analetwa pale nyumbani pale nyumbani.
Kwa hivyo utaona kwamba anamtenga.
Kweli.
Nimewahi kuona katika familia moja ambapo huyu amenunulia watoto wake nguo safi safi vizuri, viatu vizuri, lakini huyu mtoto ambaye aliyewachwa na ndiye mkubwa katika hiyo boma anaonekana tu pengine ni mwajiriwa, ingawa anasema pia hata wale watoto wameajiriwa wapewe nafasi nzuri, wavalishwe vizuri, eh? Lakini unaona huyu ni mtoto wa huyu baba, na huyu baba anaogopa kuambia mke wake kwamba tafadhali tunzeni huyu mtoto ni wangu.
Kwa njia ya sawa. Na ninashukuru kwa sababu tunaendelea kufafanua na kuangalia ni jinsi gani watu wa aina hii changamoto wanazopitia na ni jinsi gani wanaweza kuelekezwa.
Naona matatizo hayo.
Karibu tunaenda mapumzikoni, lakini ningependa tu kumandaa mchungaji kwamba kuna sehemu ambayo ama Biblia inazungumzia watu ambao wanaishi katika hali hii kwa sababu ni wajane. Kwa sababu unapata licha ya kwamba kuna hizi changamoto na vile ulisema kwamba wanaweza kuishi, wakati mwingine jamii inajipata katika njia panda kwa sababu mjane labda, lakini ukiangalia pia maisha yake hayaleti picha nzuri, na wakati mwingine mpaka watu wanakuwa na maswali Kweli kabisa. Sasa tutamsaidiaje huyu mjane? Ningependa mchungaji ujiandae kwa sababu tunaenda mapumzikoni.
Asante.
Ujiandae ili tuweze kuangalia ni vipi mtu ambaye anajipata katika hali hii anaweza ishi kulingana na mpango wa Mungu.
Amina.
Mungu anataka nini katika maisha ya watu wajane. Mtazamaji, tunaendelea na mada na tunazungumzia juu ya wazazi wa kipekee. Tunazungumzia kikundi ambacho ni maalum sana, kikundi ambacho tunakiita wajane, aidha wa kike ama wa kiume. Na tunajua kwamba ni watu ambao wanajipata katika hali hizi na wakati mwingine wanasumbuka sana kwa sababu watu wao ama watu wa karibu ambao ni wake waume waliweza kuaga. Lakini tunagundua kwamba Mungu ana mpango. Tunaenda mapumzikoni kifupi tu kisha tutarejea. Usiende mbali. Mtazamaji, karibu, na tunaendelea na simulizi katika kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii. Kurunzi yetu siku ya leo inamulika wazazi wa kipekee, kundi maalum katika jamii na lina mahitaji spesheli, na ndio maana siku ya leo tunaangazia na kuongea na kufafanua na kuangalia Mungu anahitaji nini. Tunaangalia wajane na tulikuwa tu tunaendelea katika simulizi, mchungaji akijitayarisha kutuelezea wajane wanapaswa kuenenda vipi, kwa sababu tunasumbuka wakati mwingine tusielewe umejipata katika hiyo hali, na hata kuna kule kuchanganyikiwa kwa sababu si hali rahisi. Mchungaji, hebu tupate simulizi yako.
Asante sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 5 fungu la 3 inasema waheshimu wanawake wajane walio wajane kweli.
Kweli.
Lakini mjane aliye na watoto au wajukuu, hao wanapaswa kujifunza kutimiza wajibu wao wa kidini kwa jamaa zao wenyewe, na hivyo kuwalipa wazazi wao na wazee wao, kwani hilo ni jambo la kupendeza mbele za Mungu. Mwanamke mjane kweli asiye na mtu wa kumsaidia amewekea Mungu tumaini lake na huendelea kusali na kumwomba msaada usiku na mchana. Lakini mwanamke ambaye huishi maisha ya anasa, huyo amekufa ingawa yu hai. Wape maagizo hayo wasije wakawa na lawama. Lakini kama mtu hawatunzi watu wa jamii yake, hasa wale wa nyumbani mwake, basi mtu huyo amekana imani na ni mbaya kusaidi kuliko mtu asiyeamini. Paulo akimshauri mwinjilisti mdogo ambaye alikuwa anaitwa Timotheo, akamwambia katika kanisa, katika jamii kuna wajane. Hata ukisoma kitabu cha Timotheo, naona Timotheo, Matendo ya Mitume 6, unapata historia juu ya Paulo na kanisa kina Stephen, ndio wakaanza kupata mashemasi. Kwa sababu anasema kwamba wajane wa jamii fulani hawakuwa wanatunzwa. Kwa hivyo kanisa lina jukumu na pia hata community ina jukumu la kuangalia wajane.
Kweli.
Katika maandiko haya tunaona kwamba waheshimu wanawake wajane walio wajane kweli. Kwa sababu kuna wajane ambao ni kweli na ndio wengi ambao ni wajane tu kwa sababu ya bahati mbaya. Na ujane si kitu unachagua.
Kweli.
Inatokea na kila mtu akipendi. Lakini huwa inatokea wakati ambapo haihitajiki kabisa. Kwa hivyo Paulo akamwambia Timotheo kwamba tafadhali hao wajane ambao ni wa kweli, ambao ni waaminifu, wanaotambua wamepata shida hii kwa njia ya bahati mbaya. Na inasema kwamba watu wanaweza kuwasaidia. Na pia hao wawe na watu wa maombi. Biblia inasema kwamba wajane wazuri wanaomba usiku na mchana, na Mungu ndiye anakuwa kiongozi wao. Mungu ndiye ana take over. Anachukua sehemu ya familia hiyo. Na anaichukua kabisa. Kwa sababu Mungu anaweza kuchukua. Na hivyo ndivyo tunasema kwamba kama jamii, viongozi wa serikali, viongozi wa kanisa, viongozi wa jamii ndogo katika kijiji, wakati shida kama hii imetokea, ni vizuri kujua kwamba unaweza kupatikana katika darasa hilo wakati wowote, kwa sababu haitoi alama ama haiwezi kuonyesha kwamba sasa wewe utakuwa mjane next week.
Tahadhari.
Hapana. It comes. Kama ndege juzi ilianguka inaua watu 147. Ndani ya hapo ndani kulikuwa na wanaume ambao walikuwa mabwana za watu. Kulikuwa na wake walikuwa wake za watu. Meli imeanguka, vita, watu wameuana. Kama nchi zingine tumekuwa, nilikuwa nasoma jana mahali inasema, wakati fulani nilikuwa nasoma inasema kwamba vita vya nchi fulani viliacha watoto yatima In thousands, watu wengi sana. Kwa hivyo vile ilivyo sasa, ni vizuri kanisa ichukue jukumu ya kuangalia na pia wale dada zetu ambao ama ndugu zetu ambao wamejikuta katika sehemu hiyo. Biblia imetoa mwafaka kwamba muwe watu wa maombi, muwe watu wa kunyenyekea, muwe watu wa kumkaribisha Yesu katika nyumba. Unakumbuka hata siku moja kuna mjane mmoja katika Biblia ambaye kuna nabii anaitwa Elisha.
Yeah.
Elijah.
Elia.
Elia alienda kwa nyumba yake na huyo mjane akamkaribisha. Akamkaribisha. Ndio uone kwamba kuna wajane wa ajabu. Elia akamkaribisha, huyo mjane akamkaribisha na Elia akaomba chakula. Huyo mama akasema sina kitu lakini kuna mafuta kidogo, ninataka tukule jioni na tukufe. Elia akasema hapana, nifanyie kidogo hiyo nikule nami. Hata huyo mama akasema lakini huyu mzee kweli, wewe kichwa yako ni mzuri. Huwezi kuona mimi niko katika hali mbaya. Lakini mjane akafikiria beyond the measure ya mafuta. Akatengeneza. Na kesho yake akapata tena mafuta yamefanya namna gani?
Yameongezeka.
Yameongezeka mpaka na tena kesho yake wakakaa. Bahati mbaya tena mtoto aliyekuwa hapo akafa. Tena huyo nabii akaomba. Na Biblia inaeleza kabisa ushujaa wa wajane. Majina yao yameandikwa katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mama mmoja anaitwa Dorcas. Alikuwa anahudumia wajane. Wakati alipokufa wajane walikuja wakajaa kwa nyumba hiyo wakasema wazee wamekuja na majembe wanataka kumzika. Wakamwambia hakuna mazishi hapa. Huyu mama hawezi kuzikwa. Ndio bwana wetu. Ndiye anatutunza. Unaona hizi nguo? Ndiye amenunua. Ndiye ametushonea. Hakuna mazishi hapa. Wale wazee wakasema sikia, mtuone sisi wanaume leo tutajua tofauti. Ninyi ni wanaume lakini hamtufanyii mahitaji haya. Huyu ndiye alikuwa na Petro akakuja akaomba, huyo mama mchana akafanya mara gani? Akafufuka. Kwa hivyo God has a place for widows in his life. Mungu katika moyo wa Mungu kuna mahali wajane wapo na wakikubali watakuwa watu ya maana sana.
Kweli. Nashukuru. Kuna jambo Mwalimu Bosire kabla Esther hajaingia.
Nilikuwa na maana tunazungumzia habari ya vile ambavyo wajane wataishi. Unajua kila mtu anapoingia kwenye ndoa ana sababu zake.
Kweli.
Kuna msichana anatoka kwao, si kwamba mpango wake ni kuenda aolewe na mume apate mtoto, lakini anaenda hapo kwa sababu anataka kusikia vizuri wanapokuwa katika nyumba. Na uzuri huo sasa haupo. Na wakati mwingine unapata mtu ako miaka 25 na mume ameaga. Na uzuri ule ulipotea. Huyu ni mtu mdogo, watu wako miaka 35 bado wako kwa barabara wakitafuta. Sasa huyu mtu wako miaka 25 eti kwa sababu alikuwa ameolewa na mume wake amekufa, mnaona ya kwamba hafai. Sasa kati ya mtu wa miaka 35 na miaka 25, nani anahitajika kutafuta mume? Mimi naona kama huyu mtu wa miaka 25 hata kama mume wake alikufa ana nafasi nzuri ya kupata mume. Sasa tunashauriwa hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nafikiri tuna matatizo katika Afrika kwa sababu watu wengi wanaona kwamba ukishaolewa sasa maamuzi mengine yatakayoendelea yanahitajika iamuliwe na jamii. Lakini sasa wale ambao wamekubali neno la Mungu ni vizuri tufuate hiyo. Sasa hii inasema hivi kwamba lakini nawaambia, aya ya 8, 7, 8, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo. Paulo anasema wakae pasipo kuoa ama kuolewa, kwa sababu kuna matatizo mengine, utakumbushwa, utaona huyu mume huwa hatoi smile kama ule mwingine, uanze kumdharau, pengine hawajibiki vizuri.
Kuoa ama kuolewa.
Ni kweli. Lakini sasa inasema hivi, kama sababu iliyokufanya uje katika ndoa ni kwamba niwe na mume wangu na kila siku, basi utaumia sana kimsongo. Sasa nasema kwamba lakini iwapo uwezi kujizuia, Badala leo uko kwa John Mtoni, jioni uko kwa soko, ukienda kanisani saa 8 umeenda kwa Lamek.
Kujizuia.
Yaani wewe ni mzungukaji mpaka watu wakikuona wanasema tafadhali kila mtu ashike mume wake maana hatari imetangazwa hapa sasa. Nani haka anakuja. Mtu hatari. Sasa inasema kama huwezi kujizuia basi uoe au uolewe.
Uoleke.
Ninaona kama mashauri mazuri tutaweza kupatia watazamaji wetu ni kwamba mtazamaji, kama umejikuta katika hali kama hiyo na wewe ni mchanga,
Young, young, young. Wewe ni mdogo.
Katika umri.
Yes.
Jipambe tu vizuri, ujulishe mashemeji zako ya kwamba mimi bado ni mchanga. Tafadhali wacha nisimame sokoni, mtu mwingine anione. Na Mungu atakubariki. Na tutafanya ndoa nzuri na tutakuombea, lakini uchunge, maana kama ulikuwa na watoto wawili sasa usiongeze sana, pengine uwe na kamoja. Maana pia utakuwa na mzigo mkubwa. Lakini upate raha ya mume nyumbani.
Mashauri mazuri. Dada Esther, hasa wanadada wanajipata katika njia panda kuchagua vile mwalimu anavyozungumza, kwa sababu wakati mwingine nimeolewa katika hii jamii na jamii inanichukulia kama mke wao. Sasa nikitaka kusema kwamba mimi ni mchanga na nataka kusonga kando ili niweze kuenda kutafuta ama kuna mtu ananichumbia, hata ile jamii inaona kana kwamba hata wengine wanashukiwa, wanasema huyu aliua mzee wake ndio apate mwingine. Sasa mtu anaogopa, anaona anakuwa na uoga, anasema nikijaribu tu watu wataniona vipi? Unazungumziaje jamii kuhusu mambo kama haya?
Ni ukweli kwamba wakati mwingine watu hawakubali kuingia katika kiatu cha mtu mwenyewe. Unajua huyu anayemlaumu kwamba oh, huyu ni kama anaenda kutafuta, na wewe una mke wako kwa nyumba, wewe una mume wako kwa nyumba, lakini hautaki kujua yale ambayo yeye anapitia. Unaona? Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri sana kupata ushauri kutoka kwa Mungu. Na ndio maana mwalimu akasoma andiko kwamba ni ushauri wa Mungu ya kwamba kama wewe ni mdogo, kama wewe ni mchanga, hata ukisoma hiyo Wakorintho 7 aya ya 39 inasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai.
Kweli.
Lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye yeye.
Sio jamii inamchagulia.
Si ati kwa sababu huyu ameenda wacha chukua ndugu yangu ndugu yake hapa, hapana. Na by the way hata kwa maandiko tunapata ya kwamba kuna hiyo jambo kama hilo liliwahi fanyika na mzee mmoja alikuwa anaitwa Yakobo nafikiri. Alikuwa na vijana ambao walikuwa wameaga, na kuna mmoja alikuwa ameoa msichana mzuri, na wakati kijana yake aliaga akamwambia ya kwamba usiende baba mkwe. Akaambia huyu msichana ya kwamba usiende, ngojea huyu kijana yangu mdogo ninayemlea akue mkubwa uweze kufanya nini? Aweze kukuoa. Lakini tunapata ya kwamba huyu mzee hakutimiza jinsi alivyosema, lakini msichana alingoja kwa sababu yeye ni kati ya wale wasichana ambao hawatakani kuonekana wakifanya nini, wakirandaranda. So akaamua kungojea mtoto mdogo ambaye analelewa akue mpaka akue mume wake. Lakini wakati kijana alikuwa na akatosha kuoa, the same same father akaleta msichana tofauti akampatia. Huyu msichana tukisoma maandiko tunaona jinsi alivyolipisha kisasi kwa baba mkwe. Lakini kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba mtu mwenyewe ndiye anajijua. Mtu mwenyewe ndiye anajipima. Mtu mwenyewe unajua katika maisha ya ndoa Alice, kwako hauendeshi kama kwangu.
Kweli.
Na kwangu sio kwa pasta. Kila mtu wana mambo na kuna vile wanapelekananga. So mimi mwenyewe ndio wa kujipima kwamba hii kiatu ambacho tayari nimelazimishwa kukivaa ambacho hakikuwa mpango wangu, so nitaendeleaje? Na hasa wakati ambapo unataka kudumisha heshima yako, lazima uzingatie sana hali ya maamuzi.
Kweli, maamuzi. Maamuzi na jinsi Biblia inavyosema. Mambo haya mnayosema ni kweli. Mchungaji, kabla tu, kwa kifupi tu, tunapoendelea kutoa mashauri, tunataka tuendelee kufikiria kwa sababu kuna kikundi kingine cha watu wa pekee ambacho tunataka tuzungumzie. Tuzungumzie jambo hapo tena kwa wajane.
Kwa wajane nimalize. Katika kitabu hicho hicho tu cha Timotheo, vile mchungaji ndugu yangu amesema, ndugu Bosire, bado katika Timotheo ya kwanza 5 fungu la 9 inasema usimtie katika orodha ya wajane mjane yeyote ambaye hajatimiza miaka 60. Tena awe amepata kuolewa mara moja tu. Na awe mwenye sifa nzuri, aliyewalea watoto wake vizuri, aliyewakaribisha wageni nyumbani kwake, aliyewaosha miguu watu wa Mungu, aliyewasaidia watu wenye taabu na aliyejitolea kufanya mambo mema. Usiwaandikishe wajane vijana, kwani kama tamaa zao za maumbile zikizidi kuwa na nguvu zaidi kuliko kujitolea kwao kwa Kristo, watataka kuolewa tena na wataonekana kukosa uaminifu kuhusu ahadi yao Ya pale awali. Wajane kama hawa huanza kupoteza wakati wao wakisurura surura nyumba hata nyumba. Tena ubaya zaidi ni kwamba huanza kuwasengenya watu na kujitia katika mambo ya watu wengine, huku wakisema mambo ambayo hawangepaswa kusema. Kwa hivyo ningependelea wajane waolewe, wapate watoto na kutunza nyumba zao, ili adui zetu wasipewe nafasi ya kusema mambo maovu juu yetu. Kwa maana wajane wengine wamekwisha potoka na kumfuata shetani. Lakini kama Mkristo anao wajane katika jamaa yake, yeye anapaswa kuwatunza na kuliachia kanisa mzigo huo, ili kanisa liweze kuwatunza wajane wale waliobaki peke yao kabisa. Unaona, kanisa lina kazi kuangalia wajane ambao, unaona elder, wanasema miaka 60 kwenda juu ndio wanaweza kuambiwa haidhuru. Tena wanasema kwamba wajane wasiogope. Unajua zingine wajane wengine ni waoga, wanaogopa hata mtu akija kwa nyumba yake anaogopa. Biblia inasema hapana, wajane ambao wanampenda Yesu, ambao miaka yao ni ya juu. Biblia inasema kwamba wajane wazuri wanaosha miguu watumishi wa Mungu, wanawakaribisha wageni, hata wanasaidia kanisa kuendelea. Kwa hivyo Mungu anawapenda hawa jamii ya ambao ni wajane ambao wamekomaa na miaka, lakini wale wadogo vile Elda amesema tafadhali, kwa sababu Biblia inasema kama bado wana nguvu ya kimwili, afadhali wapate nini? Wapate nyumba zao, tusiwakataze. Kwa sababu unaona katika kanisa wanaambia mjane, wewe usiotoka hapa, ukae hapa, Mungu na ni msichana wa miaka 25, ukae hapa, Yesu atakuwa mzee wako, ukae kabisa. Ni ukweli hiyo. Lakini hata alipokuwa mzee hajakufa, Yesu alikuwa bado mzee. Unaona? Sasa hakuna haja ya kufikiria sasa ndiye atakuwa mzee zaidi kuliko vile alivyo. Let us speak the truth.
Esther anachangamka hapa.
Nature is nature, na ni vizuri waambiwe kwamba Yesu atakuwa mzee wako. Lakini ukiona uolewe, jamii wasikulazimishe, wasikuje kusema kwamba mimi ni baba mkwe. Tafadhali. Kwa heshima sana.
Asante. Esther alikuwa anataka kuongezea kitu hapo.
Nilikuwa nataka kuongeza kwamba sisi pia wale ambao tuna waume, sisi ambao tayari tuna wake, hatuweki mazingira mazuri ya wajane.
Yeah, correct.
Kama kuna watu kabisa wamekatisha wajane tamaa, ni wale ambao wana waume wao tayari. Mimi ambaye nina mume wangu, ninaweka hali ya maisha ya mjane kuwa ngumu ajabu. Kwa sababu gani? My husband ni mzee wa kanisa. Huyu mama ambaye ni mjane sitaki hata kuona siku moja akiongelesha elda. Akimuongelesha tu ameninyang'anya. Na huenda hata ni issues za kanisa, kwa sababu anaweza kuwa ni shemasi, anaweza kuwa, na hata anaweza kuwa huyu mama hananga nia kama hiyo. Lakini mimi ninapomuona tu, hey, anaongea nini na mzee wangu? Unajua huyu mama hana mzee, anaweza ninyang'anya mzee. So unapata ya kwamba hata kwa kanisa, hata kwa jamii, sisi ndio tunafanya. Na by the way, maandiko yanasema vizuri ya kwamba wakati unapomhuzunisha mjane, elewa vizuri sana hukumu yako iko kutoka kwa Mungu. Na ninakumbuka kisa kimoja, kuna mzee alikufa, na alipokufa akaacha mke wake na watoto watatu vijana. Kidogo ndugu ya mzee yeye alikuwa kazi ameajiliwa, lakini anafanya kazi mbali, lakini akawa anasaidia hawa watoto wa ndugu yake aliyefanya nini, aliyeondoka. Na ikafika pahali mpaka huyu mama ambaye ni mke wa huyu mzee wa huyu jamaa akahisi uchungu, akaona wivu, ni kama hataki huyu mama asaidiwe, hataki hao watoto wasaidiwe. So wakati mmoja ambapo mume wake alikuwa amekuja kutoka kazini, na alipofika tu hivi kijana ya ndugu yake akaja akamwambia, "Dadi, mimi niko na shida, nilifukuzwa shule, school fees, niko nyumbani wiki ngapi? Majuma 2." So huyu mzee akatafuta mbinu jinsi anavyoweza kushughulika huyu mtoto arudi shuleni. Aliposhughulika akarudi shuleni. Na huyu mama in fact hawakuwa mbali katika kuishi katika boma, hawakuwa mbali. So wakati ambapo huyu mzee ameondoka ameenda kazi, huyu mama akabaki akitukana huyu mama.
Namwambia wewe uliua mume wako, munanihangaisha kwa hii nyumba yangu, mzee yangu amekuwa ni mzee yetu na nyinyi. Akagombana, akatukana huyu mama, na huyu mama alikuwa anafagia nje. Huyu mama akalia sana, lakini akamwambia hivi, nataka siku moja uelewe mimi kuwa mjane sikupenda. Na ikawa hivyo, lakini the same same day huyu mzee wakati alipokuwa anaendelea na safari akienda kazini akapata ajali ya barabarani na akaaga, wote wakawa wajane.
Pole.
So kuna mambo ambayo sisi tunafanya ambayo yatakuadhiri, yatakuadhiri hata katika maisha yako.
Pole.
Kwa hivyo unapoona huyu mama, elewa hali anayopitia na uache kuweka hali yake kuwa ngumu.
Tuelewe wajane, tuangalie shida zao na tuweze kuvaa hata viatu vyao na kuwahurumia na kuwasaidia.
Yeah. Yeah, good.
Lakini zaidi sana Mungu ametoa mwelekeo katika Kurunzi ya Jamii. Tunaendelea kuangalia hiki kikundi na tunashukuru kwa sababu tumeweza kujifundisha na Mungu anaendelea kutuzungumzia. Kuna kikundi spesheli pia cha watu ambao ni wazazi wa kipekee, na sijui ni usasa ama ni vipi. Tunapotoka mapumzikoni tukirudi, Mwalimu Bosire utatusaidia kuelewa. Kuna watu ambao wanasema mimi mambo ya nyumba na kusukumana mzee na mume, mtu anaamua tu anataka kuishi peke yake, lakini ana watoto. Je, mwongozo uko wapi? Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mchache. Karibu tena mtazamaji katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii, na hivi leo tunaangalia mada nyeti sana, mada ambayo inahusiana na wazazi wa kipekee. Ni watu spesheli, watu ambao kwa njia moja au nyingine wako katika jamii zao, na huenda ambaye unanitizama wewe ni mzazi wa kipekee. Tungependa kusema kwamba tunawadhamini na tunaona kwamba Mungu ana mpango mzuri kuhusiana na watu kama wazazi wa kipekee. Na katika mada siku ya leo, wageni katika studio wameendelea kuangazia hizo mada. Tunakuomba tu ujumuike nasi na tuendelee kuziangalia. Mwalimu Bosire, tulikuwa tunaangalia watu special. Kuna watu ambao wanaamua tu kwamba hawataki majukumu ya kuwa na mume na mke, bali wako na watoto na wanaishi ama wanalea watoto peke yao. Ni wazazi wa kipekee kwa kuchagua.
Nashukuru. Ukipata watu wengi ambao walio katika ndoa na ripoti ambazo zinatoka kwao, jinsi ambavyo wanavyoishi nyumbani, unapata ya kwamba hakuna habari nzuri. Mpaka mtu unasikia mama ambaye amekaa katika ndoa miaka 20 anasema nikirudi kuwa msichana leo siwezi kuolewa, kwa sababu pale niliko afadhali mochari kuliko kwa boma ile niko nayo, kwa sababu mzee niliye naye ni mzigo mkubwa. Na ukweli kuna wazee ambao ni mzigo. Mtu akikuletea ripoti, nilipatiwa habari nyingine ambapo mzee tu sasa anakunywa, yeye anakuja kwanza alianza anakochoa kitandani.
Eh, mambo mazito.
Mama akavumilia, kaona hapana, mahali imefika sasa siwezi kuvumilia hii, ninavumilia mtoto, navumilia mzee. Akasema hapana, wacha sasa niame. Akaenda mahali pengine. Huyu mzee ni hatari. Sasa akaona, oh, umenitoroka kwa sababu ya sasa
Kukojoa.
Shida yangu.
akaamua anapanda juu ya nyumba na kukojolea kile kitanda ule mama ameenda kulalia. Akifika pale anapata bado hata hapa.
Eh.
Nikamwambia ukitaka kupona rudi. Unajua msichana mdogo akipata habari kama hiyo anasema hapana.
Hii siwezi.
Habari kama hiyo sasa, kama hiyo ndio inafanyika ndani ya nyumba. Sasa mtu ambaye ni hatari katika nafasi hii ni
Nimewacha.
Mwanaume.
mzee. Na utapata ya kwamba wamama hao wanaleta ripoti, wanaleta ripoti nzuri, ako na watoto wazuri, wanafanya shuleni vizuri, watoto watiifu. Kwa hivyo kuwa na watoto si shida, kwa sababu watoto ni wazuri, wanakupatia sifa, walimu wanazungumza vizuri, wanaimba vizuri kanisani. Nasema shida ni kuwa na mume, lakini kuwa na watoto hakuna shida. Ndio unaona watu wengine wameona kwamba mahali kuna raha, hapo ndio tutaenda. Ndio unaona watu wengine wanachagua ya kwamba sasa nitatafuta tu nafasi. Kwanza ni werevu sana, nasikia kwamba unatafuta tajriba ya yule mtu ambaye unataka kupatia mtoto. Nasema hii ni profesa. Alipokuwa shuleni alikuwa anagonga tu nambari 1. Yaani kwanza alitangazwa kwa ndiye aliongoza primary wakati walifanya KCPE. Kwa hiyo okay, huyo ndio nataka. Anakutega, anamwambia hata kukulipa nitakulipa, lakini usiseme.
Patie mtoto.
Mara moja tu hivi na tutafaulu.
Unapata.
Na akishafaulu sasa anakuwa na mtoto mzuri na ukweli anafaulu. Kitu ambacho kilioko wale watu ambao wamefanikiwa kuwa na fedha, amenunua shamba lake, plot, akajenga nyumba nzuri, akanunua gari lake. Unajua inakuwa matatizo kwamba pia unapopata mume, mume anakuja anaanza kusambaratisha maendeleo yote ambayo ulikuwa umefanya.
Mlikuwa umefanya.
Gari hili analitumia vibaya. Sasa watu wengine wameangalia mwenzake, wanasema ukiona mwenzako amenyolewa na wewe tia yako
Nyolewa.
Weka tia maji.
maji. Anasema mimi sitii maji sasa. Hakuna haja ya kutia maji ninyolewe sasa. Mimi nimeamua staili yangu tofauti.
Kujipanga.
Kwa hivyo anaamua ya kwamba sasa ni heri nijaribu njia hii. Na wengine wale wanatoa ripoti nzuri nzuri, imefanya kwamba wamefuata katika mtindo huo. Tatizo tulio nalo ni kwamba mtindo huo haumo katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wakati mwingine utakuja kupata huyu mtoto ametaka kuuliza na baba yangu ni nani? Ni nani? Pengine anakuja kukutana sasa na ndugu yake, ni msichana ameolewa, wanakutana Mombasa Technical University, wanapendana sana.
Kutoka kwa ule baba.
By the way, hiyo damu inawafuta. Sasa kuja kuangalia wewe ni wa nani, tafadhali usiende hiyo njia. Na useme ukweli kwa nini hutaki aende hiyo njia, ni kwa sababu wewe huyo mtu uliye naye ndio baba yako. Baba yake na baba yake ni mmoja. Kwa hivyo unaleta matatizo hiyo. Hata hivyo tuna matatizo hayo, lakini tusitumie kubarikiwa kwa Mungu na mali ambayo yamekuja ili tukakatisha mpango wa Mungu.
Kunakuwa na mtafaruku katika jamii wa Mungu. Mchungaji, mashauri tu, kwa sababu kuna mtu anasema mimi nataka uhuru, nimesoma, nina pesa, mimi ni msichana, niko na elimu yangu, na nikiangalia hivi hakuna mwanaume ambaye anaweza kuniambia chochote. Mimi kile nataka tu watoto wawili na niendelee kuishi maisha yangu vile nataka.
Naomba kama umeamua kuwa single parent, not single parent, kama umeamua kuwa single, usiwe single parent ambaye unachagua. Kuwa tu single parent na ukae tu hivyo, kwa sababu tumeona hata siku hizi katika sehemu zingine watu wengine ambao walikuwa wamechagua kuwa kama, wengine wamechagua kama kuwa wanaitwa kama sisters. Ikifika wakati fulani wanachagua kurudi kusema kwamba mimi nimeamua hii kazi sitaendelea nayo, ninataka niende,
Na wanakuwa watawa.
sitaki kuwa mtawa sasa, nataka nitoke. Na anatoka, anaenda anaoleka, anapata nini?
Mtoto.
Mtoto kwa njia halali.
Ehe.
Kwa sababu kupata mtoto si shida ambaye hana hutaki baba yake ni nani, lakini shida itatokea wakati atakuconfront na kuambia kwamba tafadhali, mimi nataka kujua nani baba yangu.
Baba yangu.
Na ndio sababu niliwaambia juzi kwamba kuna msichana mahali alisoma, alizaliwa akasoma akamaliza, na alikuwa babu yake anamuita, anaita babu baba baba baba, lakini wakati alimaliza college akapata bwana, wakati anataka kutoa mahari akasema no, mama, nionyeshe baba yangu.
Nionyeshe.
Sasa mama akajaribu kusema a a, mimi nataka baba yangu. Sasa ndiye akaambiwa basi enda mpaka kule, na huyo msichana akaenda mpaka kule akapata, akasema mimi nimeambiwa ni baba yangu. Huyo akasema ndio kweli, nilienda sehemu hizo zamani nikiwa kijana, tulikuwa kwa dansi, naonekana ilikuwa kwa bahati mbaya, mimi ndio baba yako. Na hiyo mama msichana akaridhika. You may not be able, inawezekana umesoma wewe una pesa, lakini utashindwa kujibu maswali mengine ya watoto.
Kweli.
Kwa hivyo kama umechagua kuwa single, uwe single na usipate mtoto. Na kama umetaka kama single parent, tunasema single parent ambao amepata mtoto na mtoto huyo baba yake, hata kama mliachana, lakini anaweza kusema tulikuwa na wewe katika ndoa. Unajua mateso yako mengi katika ndoa.
Kweli.
Zaidi ya kuwa mjane, single parent ambayo ana hata baba ya watoto yupo, lakini anachukua kisu anataka kukuchinja usiku. Msichana anasema unataka kuniua, anarudi anasema let me, afadhali nichunge watoto wangu na wewe ukae. Hiyo ni sawa, lakini hii ya kusema kwamba I want to be single na ni import tu AI, hapana, hiyo si mzuri, kwa sababu the problem is the children are going to ask, watauliza, they will corner you, au ama na ukifa wewe ukifa uache standard 1 na standard 2, watafanya nini?
Watabaki katika njia ipi?
Kweli.
Wataenda wapi?
Mchungaji, mashauri mazuri. Na tumeangazia hicho kikundi. Kuna kikundi kingine, dada Esther, wasichana wadogo ambao walijipata katika hizi hali za kupata mimba, ujauzito, na wameendelea, na unapata wengine wanachanganyikiwa, anapata ujauzito, anarudi shule, anachanganyikiwa tena, anapata mtoto tena, unampata ana watoto wawili, watatu, wa baba tofauti tofauti.
Na yeye pia ni mtoto.
Na pia ni mtoto. Alafu sasa wanapokomaa na wanafika umri fulani, akili zao zimekomaa sasa. Wanaanza kuona maisha katika mtazamo ambao wanauona ukweli. Wanajuta sana. Wanasumbuka katika mioyo yao na wajui waanzie wapi. Mashauri kwa mtu kama huyu ambaye ni mzazi wa kipekee, lakini maisha yake hapo awali yalikuwa na tatanishi sana. Lakini anataka hata watoto wake wakuwe katika njia ambayo ni nzuri, lakini hajui atafanya nini. Mtu kama huyu utamzungumziaje?
Hakuna kitu kibaya dunia hii kama kukata tamaa. Siku moja ukifanikiwa kwenda kupata gari ambalo limepata ajali barabarani, na Mungu akusaidia ama akuwezeshe kufika hapo ukiwa grupu ya kwanza. Wewe ambaye umefika hapo kwanza, inategemea sana uhai wa hao watu wenye wako hapo chini.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu ukifika tu hapo na upate mwingine amekatwa na kioo, ana damu inatiririka, na unaanza kusema ya kwamba huyu hayuko, huyu hayuko, huyu ameenda, huyu ni kama amekufa. Na huyo mtu kama alikuwa hai, sasa ndio anakufa.
Anakufa, yeah.
Hajauliwa na kioo, umemuua wewe. Kwa sababu kama ungefika hapo na kusema hapana, harakisheni mlete gari kwa sababu hao watu hawajaumia sana, bado kuna uwezekano. Hayo matumaini yanafanya survive mpaka hospitalini.
Kweli.
Na ni hivyo hivyo tu katika maisha ya sasa tunayoishi. Unapata ya kwamba kweli kuna watoto wadogo wanajipata katika hali hiyo, amepata mtoto mdogo tu. Na unajua kosa hali, si kosa hali, hakuna mtu haliwezi pata.
Pata.
Na kama mi sikupatikana na hii, nilipatikana na ingine tofauti. Kwa hivyo kila mtu ana hali yake ambayo anapambana nayo. Na kama kuna uwezekano kwamba ulijipata katika hali hiyo, ukapata mtoto ukiwa mdogo sana, shida tu moja ambayo ninajua ni wakati ambapo mtu huwa hasomi kwa shida yake. Unajua wakati changamoto imekupata, ni vizuri sana iwe pia ya kukufundisha.
Amen.
Ili wakati mwingine
Usirejelee katika hiyo hali tena.
ujaribu kujizuia ukijua ya kwamba siku ile niliangukia kwa hii shimo kwa sababu ya hii na hii raundi hii nataka kuwa very keen, sitaki kuanguka hali hiyo. Lakini unapata ya kwamba mtu tu anakuwa very careless. Anajua mahali penye shida ilitokea na bado anafanya nini. Lakini pia kuna watu ambao huwa wanajipata katika hali hiyo kwa sababu ya kujishindwa. Unajua Alice, mtu umepata mtoto leo, unafaa kutimiza majukumu yake. Lakini kwa sababu hautaki kufanya kazi, unaanza sasa kutafuta baba ya mkate. Wanaitangwa baba ya mkate. Yaani unataka kutafuta mwingine mwenye atakusaidia.
Kulea.
Huyo naye anapokuja, my friend, hatakusaidia bure.
Anapatia tena mtoto
Mwingine.
Katika hali ya kutafutia huyu unga unajipata na mwingine.
mwingine tena. Na mwingine tena.
Katika hali ya kutafutia huyu unga unajipata na mwingine.
Unapata mkate mtu.
Unapata mkate mtu. So unapata ya kwamba hali hiyo ndio inaleta sasa ukisha komaa sasa unachanganyikiwa, haujui mahali pa kuanza maisha. Lakini wangapi tumeona mtu alizalia kwao na baadaye Mungu akamjalia akapata boma yake, akaishika vizuri na akaendelea na maisha kama watu wengine. Kwa hivyo kitu kibaya tu ni kuweza kukata tamaa. Kama umepata mtoto, mtoto si kidonda. You can still make it. Enda mbele, songa mbele, ambia Mungu hapa nimeteleza, lakini sasa nisimamishe.
Kweli.
Na pia kuna hawa watu ambao pia ni wajane ambao ama ni single ambao wameamua kukaa hivyo peke hivyo. Wengine utapata ni mwanaume. Ameamua kukaa hivyo si kwa kupenda, lakini anaona nitaleta mwanamke mwingine atakuja kutesa hawa watoto na sitakuwa na amani. So anaamua kukaa na watoto wake akifanya nini?
Akiwalea.
Akiwalea pole pole hivyo. Haya, mwanamke pia anasema ya kwamba nitaolewa, na unajua kawaida hakuna mwanaume mzuri sana ambaye anapendanga mtoto ya mwingine, unless kama amesaidiwa na Mungu. So huyu mama pia anakuwa na stress kwamba ninaweza olewa ndio, lakini huyo mzee je, atapenda hao watoto wangu vile inatakikana?
Inatakikana.
Hiyo hali peke yake inamfanya kukaa peke yake. Lakini kuna wale mwalimu ametueleza hawa wa kujiamulia na kuamua tu. By the way, nimesikia wengine wanasema ya kwamba Unaolewa kidogo unakuwa kama kinyangarika, yani wanaita kinyangarika. Baada ya miaka 10 unakaa mtu unataka, watu wanataka kumaintain shape yao. Mtu hataki hiyo story ya kuwa mumama mumama. So anaamua kufanya nini? Kukaa. Ni mpango wa Mungu. Kama Mungu angetaka tuwe na hawa singles wa kujipenda hivyo, angeweka klasi yao. Lakini tunaona alitoa nafasi moja tu ya mke na Ya mke na mume.
Na mume. Asante. Tunaelekea kumaliza na kwa haraka sana mausia kutoka kwa mchungaji.
Nilitaka kusoma neno moja hapa katika kitabu cha Exodus 22 fungu la 21.
Kutoka.
Lakini tusome 22. Msimtese mjane au yatima. Kama mkiwadhulumu hao nao wakinililia, hakika nitakisikiliza kilio chao na hasira yangu itawaka, nami nitawaueni kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu yatima. Hili ndilo onyo kwa mtazamaji kwamba msiwatese wajane. Wakati mmoja mjana mzee akikufa, unaona watu wanakuja baada ya mazishi, unaona mtu anatoka na kitanda, mwingine anatoa television, mpaka unauliza mnatoa hii vitu ya nini? Ati hii vitu ni ya ndugu yetu na ameenda na mke yupo na watoto wapo. Sasa mjane baada analia huko anaona television imeenda. Baada analia huko hata mablanketi hata viatu. Biblia inasema ikiwa utamtesa mjane, ukifikiri kwamba ati unafanya vizuri, Biblia inasema Mungu atakuua. Na wewe pia watoto wako na mke wako watabaki wajane. Sasa badala ya kuwanyang'anya vitu, tuwapelekee vitu.
Asante. Imekuwa ni kipindi ambacho kimemulika sana mambo ama maisha kuhusu watu wa kipekee, na ninatumai kwamba machache ambayo umepata katika kipindi hiki yatakusaidia wewe kutembea katika mpango wa Mungu ikiwa umejipata katika hali hiyo. Na hata kama hauko katika hali hiyo, unaweza kumsaidia mtu jirani, mtu wa jamaa, rafiki, ili aweze kutembea katika mpango wa Mungu katika maisha ya wazazi wa kipekee. Tuna furaha kwa sababu umejumuika pamoja nasi hadi juma lijalo. Mungu wetu azidi kukubariki na kukupatia amani ya pekee katika moyo wako. Asante.